Mambo vipi mtazamaji wangu, natumaini utakuwa mzima wa afya. Karibu sana, natumaini hapo utajifunza kitu. Naomba uzingatie, jali sehemu ya mwili wako. Moja, tumbo hujeruhiwa wakati una kifungua kinywa asubuhi. Namba 2, figo hujeruhiwa wakati unywa hata glasi 10 za maji ndani ya masaa 24. Namba 3, kitunza nyongo hujeruhiwa wakati ambao hulali hadi saa 11 na huamki mapema. Namba 4, utumbo mdogo hujeruhiwa unapokula chakula baridi. Namba 5, utumbo mkubwa hujeruhiwa unapokula vyakula vya kukaanga na vikali zaidi. Namba 6, mapafu hujeruhiwa unapovuta moshi wa sigara na kukaa katika mazingira machafu ya sigara. Namba 7, ini hujeruhiwa unapokula vyakula vya kukaanga vyenye kemikali kali. Namba 8, moyo hujeruhiwa unapokula mlo wako kwa chumvi na kolesteroli nyingi zaidi, mafuta ambayo sio mazuri yanayoganda. Namba 9, kongosho huumia unapokula vitu vitamu kwa sababu ni vitamu. Kwenye kongosho pia hupatikana sukari. Namba 10, macho hujeruhiwa unapofanya kazi kwenye mwanga wa simu ya mkononi na skrini ya kompyuta gizani. Namba 11, ubongo unaumia unapoanza kuwaza mawazo hasi. Sehemu hizi zote hazipatikani sokoni. Mbarikiwe. Natumaini hapo utakuwa umejifunza kitu. Fanya hivyo.